Mbali na hayo ni kwamba aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya naibu wa rais Marianne Kitany ameendelea kutoa ushahidi wake katika kesi ya talaka na seneta wa Meru Mithika Linturi. Hii leo Kitany aliwasilisha video na picha mahakamani alikuwa mke wa Linturi.
Jipu lililokuwa limefichwa limetimbuka na tamthilia ya mahakamani ya Kitany na Linturi imeendelea leo. Aliyekuwa mkuu wa wafanyikazi katika ofisi ya naibu wa rais Mary Keitany alitaka kuthibitisha alikuwa na maisha ya ndoa na seneta wa Meru Mithika Linturi. Kitany aliwasilisha picha na video zilizonaswa tarehe 26 mwaka 2016 zinazoonyesha sherehe anayodai ni ya ndoa ya kitamaduni kati yake na Linturi. Akitoa ushahidi wake katika siku ya tatu, picha zinamwonyesha Kitany, wazazi wake pamoja na jamaa wa Linturi wakitafuna miraa, taswira ambayo ni ya mila na tamaduni za Wameru. Picha hizo na video pia zinaonyesha jamaa wa Linturi wakisafiri hadi Nandi baada ya sherehe ya Meru ambako wanajumuika na wazazi wa Kitany ili kutekeleza mila na tamaduni za ndoa ya jamii ya Wanandi. Kitany alieleza matukio hayo ili kudhihirisha kwa mahakama kuwa yeye na Linturi walikuwa mume na mke, madai yanayokinzana na matamshi ya Linturi. Alipoulizwa na wakili wake Danstan Omari kwa nini anataka kumtalaki mumewe, Kitany aliambia mahakama kuwa alikuwa na sababu za kutosha kwa maisha yake yamo hatarini na Linturi alitaka kumlaghai. Aidha, anasema kuwa aligundua Linturi hakuwa mwaminifu ingawa alitumia mamilioni ya pesa katika ujenzi wa makazi ya Runda na Meru pamoja na kusimamia kampeni za Linturi katika uchaguzi mkuu uliopita. Kitany ataendelea kutoa ushahidi wake Jumatatu wiki ijayo. Jane Ngoiri, NTV.